Mwezi wa 8, mwezi ijayo hii, mujitokeze nyote mumpe Raila kura awe rais wa tano wa Jamhuri la Kenya.
Wakati unapokuja na kushawishiwa na kupewa kamiaka moja na unaambiwa mpe Mwashetani, hiyo 100 inakununulia nini? Utakula 100 kwa miaka 5, itakupeleka wapi? Mwashetani kwao ni wapi? Nyali. Chiforomodo kwao ni wapi? Fimbo ya mbali haiui nyoka. Ni kweli si kweli?
Na kura yake iko Zogo na patapata kura. Naona wengine pale ambao kura yao haijulikani, naona kama vijana huyo.
Yuna mangale yuna loka. Kere mwere ne yo tomo sirare we.
Je, ni anaenda fanya kazi katika ofisi zira? Unafikiri kwenda kuza Mwarabu wo? Yenda kuza babo Kamanza, Mwakajo, Charo, Tsuma, Chaka. Je, ukanda kanena Lunga Lunga la?
Haya, haya, haya. Kuna mama pale nyuma ambaye amesahau kura ya mzee, amesahau ameweka wapi. Asanteni. Jambo la kwanza, mzee akiingia bungeni, mambo ya basari hakuna. Watoto wote watasoma bure cash. Mzee akiingia Ikulu, kila familia anajua kuna wasichana ambaye jamaa waliandika mimba wakaingia mtini. Wengine wakafiliwa na mume zao. Wengine wakawa sijui namna gani. Jamii ambayo hawajiwezi, wamama, wazee kwa vijana, kila mwezi watapewa shilingi 6,000. Ya tatu, mzee akiingia Ikulu anajua watu wake hawana pesa ya dawa, atatoa kadi inaitwa Baba Care. Sema Baba Care. Baba Care. Hiyo kadi ukipewa, unaenda hospitali, unatibiwa, unapewa madawa bure bilashi.
Nyinyi ni watu wa kupangwa na nyinyi mwajua kujipanga wenyewe? Kamupangangwa mwemwe. Kamupangangwa. Mwajua kujipanga? Basi kule kwetu na sisi hatupangangwi. Twajua kujipanga wenyewe. Na kwa sababu hamupangangwi, mwajua kujipanga. Si mujipange tutafute kiongozi.
Meza mwenye niko na Mwembe Chiforomodo. Kwa nini niko na Bwana Chiforomodo? Sisi hapa Lunga Lunga kuna mtu amesimama na chama cha ODM. Lakini tulifika darubini, yule shetani amekuwa mkali zaidi. Tukaweka bao kwa mizani, tukaweka ile ODM pande hii na UDM pande hii, tukapima, tukapata anayetoza unga ni Mheshimiwa Mangale Munga Chiforomodo. Na kwa vile Azimio ni nyumba kubwa, tukaamua kwamba sisi zote watu wa ODM, watu wa wapi wapi, tukuwe na candidate ngapi? Moja peke yake. Na huyo si mwingine bali ni Mangale Munga Chiforomodo. Hii leo ni mkutano wangu wa nne hapa. Juzi nilienda huko, iliishia kwa wananchi yote. Madarasa alijenga ule jamaa mfupi wa wakili, eh? Ndio. Hakuna kitu ambacho afanya hata tangu achaguliwe miaka 5. Hapo anakuja sasa anasema ndio nipe kura tena. Huyu jamaa akija hapa na pesa zake hizo tukule. Naomba sasa niongee na huyu mbunge wenu huyu. Huyu kijana wenu nataka kuongea naye Kiswahili. Wewe kaa pale kando. Nataka kuongea kwa Kiswahili. Kama unasikia mimi na utege masikio yako, kama usikii masikio weka earpiece. Usikie sawa. Unajua hawa kuna mambo iko kwa Sumba hapa. Ukisha kuchagua hawa watu wanahama. Wanaenda au namna gani? Wanaenda Nyali hawa wakishachaguliwa. Huyo Nyali. Sasa umpati, naomba nimwambie Bwana Matando, hii familia ni yako.
So na ama sio yake familia hii? Hawa ndugu zake, eh? Dada zake ni wako hapa. Baba zake ni wako hapa. Na wajomba wake. Si ndio? Si hiyo? Bwana Mwatando, ukichaguliwa kuwa MCA, mwakilishi wa sehemu hii, usihame kwenda Nyali. Jambo la pili, ulipewa kwa nyumba, ile nyumba ni yako. Hii nyumba pale kwa barabara yako hiyo, ile nyumba yako boss, kitu ambacho kuna pale, nunua meza, nunua sufuria pale mingi, nunua viti, nunua sahani, nunua vijiko, nunua vikombe. Hawa ndugu zako wanataka kuja kutupia na ugeni. Baada ya kuchagua wewe, watakuwa wageni wako kila siku. Wakija pale.